Na Maria Kaparasura, mtazamaji wa TBC. Kumbuka ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara leo hii imeendelea katika uwanja mmoja kule CCM Kirumba Mwanza, timu hii ya Mbao FC ikiibuka kidedea kwa kuitandika timu ya Ruvu Shooting, timu ya Masau Bwire hii mabao 2-0.
Azam na Simba zinakutana.
Kumbuka katika mchezo wake wa kwanza kabisa timu ya Mbao FC ilipiga timu ya Ruvu Shooting mabao 4-1, na leo Ruvu Shooting ikiambulia kipigo cha bao 2-0. Kesho katika dimba la Uwanja wa Taifa, timu ya Azam na Simba zimetambiana kuibuka na ushindi katika mchezo huo wa ligi kuu Tanzania Bara, mchezo uliopigwa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam baada ya uwanja huo kufunguliwa rasmi. Mwandishi wetu Khalid Gangana ameandaa taarifa ifuatayo.
Azam na Simba zinakutana katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara, huku Simba ikiwa na kumbukumbu ya kufungwa katika fainali za Kombe la Mapinduzi zilizofanyika katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Kuelekea mchezo huo, msemaji wa Azam Jafari Idi Mwana wa Maganga amesema kikosi chao kipo imara, hakina majeruhi, hivyo Simba wajipange katika mchezo huo.
Game ni ngumu, sio game nyepesi. Labda kama mtu mwingine anakufikiria mtaani, game ni ngumu kwa maana Simba bwana ni klabu kongwe wenzetu, wana fans wengi, lakini sisi kama Azam Football Club tunachoamini kwamba mchezo wa mpira wazungu wanasema ni preparation, kwa maana ya maandalizi ulikuwa nayo mazuri, basi unaweza kufanya vizuri katika mchezo wako.
Kwa upande wake, msemaji wa Simba Haji Manara amepongeza Azam kwa kuwa na kikosi bora, lakini wakawatahadharisha Azam katika mchezo huo kuwa wajiandae kufungwa.
Simba huwa haifungwi hivyo virahisi within mwezi mmoja mzee tupige mara mbili. Sorry sana. Tutawafunga kwa sababu sisi tuko katika race za ubingwa, wao wanagombea nafasi ya tatu.
Mchezo mingine ni dabi ya huko Mbeya City, wanakoma kumwanya Mbeya City watacheza na wapinzani wao wa jadi Tanzania Prison kwenye dimba la Sokoine. Toto Africa wanawakisha Mapanda wanawakaribisha African Lyon ya Dar es Salaam, mchezo utakaochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba katika jiji hilo la mawe Mwanza. Majimaji ya Songea itasafiri hadi Mtwara kucheza na majirani zao Ndanda FC, wakati timu zote hizo mbili zikipambana kukwepa kushuka daraja. Katika hatua nyingine, msemaji wa Simba Haji Manara amemwomba kwa mara nyingine rais wa TFF Jamal Malinzi kumfungulia msemaji wa Yanga Jerry Muro, kwani ametumikia vya kutosha adhabu yake.
Hebu tusikie. Amwachie, hali ya Jerry ni mbaya, amechoka. Na kaambia mwenyewe amepungua kilo 4 baada ya kuacha. Kwa hiyo tunamwombea na nimeandika barua rasmi. Rafiki yangu tunamwombea arudi. Kisha tumikia alafu miezi sasa hivi inafika 7 8. Mwacheni arudi. Tena mimi ningemtaka arudi kabla mechi ya Yanga na Simba.
Jerry Muro amefungiwa kwa mwaka mmoja na shirikisho la soka hapa nchini kwa utovu wa nidhamu. Khalid Gangana, TBC, Dar es Salaam.
Kufuatia mpasuko